Wakijaza uwanja ndio shughuli zetu zitapendeza, manake tukawape hamasa mpaka wachezaji wetu watapokuwa wanapocheza mechi. Juzi umeona jana kule wamecheza mpira wa kutisha, walilivyo. Tukijaza uwanja wanapocheza na wenzao wageni wetu, mambo yatakuwa mazuri, sababu wachezaji wakikuta wanachama wamejaa, wanajua wachezaji wanawakubali wanachama wao. Mimi naomba wajitahidi matawi kuhamasishana, wahamasishane vizuri, tujaze uwanja, sherehe yetu ende vizuri. Tuangalie hiyo tarehe 4 ya siku ya mwisho ya kucheza mpira na wageni wetu walioalikwa. Tunakwenda kwenye tarehe 8 mwezi wa 8 kuonana nao Simba, sababu Simba wanajifanya wao wana watoto wadogo, wana mpira mkubwa. Tutawaona siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 8.
Kuna hoja inazungumza vijana hao waliokuwa wanaongea leo, Manara na Kamwe, kwamba pengine hawawezi kupika chungu kimoja. We mzee uko kwenye Yanga kwa muda mrefu.
Maneno hayo naomba sana, naomba lisani katika redio zenu, msipende kubrandi na watu kuelezea masuala ya Haji Manara na Ally Kamwe. Hiyo kitu tunasema I don't know. Haiwezekani kupushi maneno kama hayo. Mtaonekana nyinyi waandishi wa habari mnapohoji watu masuala kama hayo, wengine wajinga wataongea upumbavu. Hatutaki maelezo kama hayo. Haji Manara kitu kimoja ni Yanga Afrika. Haji atakuwa na sekta yake na Manara anakuwa na sekta yake. Analipwa na klabu ya Yanga Afrika, analipwa Haji na Yanga Afrika. Na wazee wake wamempokea jana kama kawaida. Haji ni mtu wa Yanga, Manara hamna tatizo na Haji na huyu Ali mtu wa Yanga. Msipaplishi kuuliza watu wajinga wajinga asiokuwa kuongea. Mwandishi wa habari kama anayo akili huwezi kuuliza swala la Haji na Ally Kamwe utakuwaje. Hilo swala never. Mimi nasema kama MZEE Mpili, sitaki kulisikia. Nakwambieni muelewe, mmekuja huu ukumbi wa Yanga Afrika na mmekuja ushirikiano na kutakikana kutoa taarifa redio zenu, maana redio zingine tunazijua zina maneno chupuli chupuli ya kipumbavu. Hatutaki. Kama mimi MZEE Mpili nasema hatutaki maneno ya chupuli chupuli. Usiongee maneno ya kiuni kuhusu Haji na Manara, ni kuhusu Ali na Manara au kitu kimoja. Msichanganye habari tafadhalini, tafadhalini sana. Nakuombeni msiwe kuwaita watu kuongea ujinga, sawa? Nakwambieni kabisa. Mimi nimemaliza.
Asante sana.